Siku ya leo imempendeza Mungu kuweza kukutana tena na kutupatia nafasi ya kuweza kuonana mahali hapa. Hebu weka mkono mmoja kwenye moyo alafu sema maneno haya. Sema, E Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ni wakati wangu sasa wa kwenda kujifunza neno lako.
Ni wakati wangu sasa wa kwenda kujifunza neno lako.
Neno lako likakae kwa wingi ndani ya moyo wangu, ili Bwana Yesu nikafanye mapenzi yako katika jina la Yesu.
Neno lako kwa wingi ndani ya moyo wangu, ili Bwana Yesu nikafanye mapenzi yako katika jina la Yesu.
Amen. Basi kichwa cha somo cha siku ya leo tarehe 18, tarehe 19, si ndio? Tarehe 19 ya mwezi wa pili 2023 lina kichwa cha somo kinachosema kuisikia sauti ya Mungu na kuitii. Kuisikia sauti ya Mungu na kufanya nini? Na kuitii. Naomba twende pamoja. Kuisikia sauti ya Mungu na kuitii. Sasa basi, nini maana ya utii? Kwa sababu somo linasema kuisikia sauti ya Mungu na kufanya nini? Na kuitii. Sasa kabla hatujaendelea mbele zaidi, lazima tujue, lazima tutambue, lazima tuelewe nini maana ya utii. Tupo darasani. Kama tupo darasani, ningependa kila mmoja mmoja aweze kuchangia ili pale ambapo unapoelewa uweze kutuelewesha na wengine. Amina. Nini maana ya utii? Ndiyo. Utii. Unapolisikia neno utii, wewe unalielewaje? Ndiyo. Naomba tushirikiane. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutii maana yake ni kutekeleza yale unayoambiwa.
Utii maana yake ni kutekeleza yale unayoambiwa. Mwingine, nini maana ya utii? Wanafunzi, karibu. Mtumishi mmoja amesema utii ni kutekeleza yale unayoambiwa. Mwingine, ndiyo, karibu. Unapozungumzia utii, unalielewaje hili neno? Vile unavyojua wewe ndio hivyo hivyo ni sahihi. Kwa hiyo usiwe na mashaka kwamba sijui jibu la kweli. Ni la kweli. Naomba tushirikiane. Karibu. Ndiyo, karibu. Jibu vile unavyojua. Tunapozungumzia juu ya utii, mtu mmoja akasema kutekeleza yale unayoambiwa. Karibu na wewe tuweze kusikia maoni yako.
Amina. Kutii ni kutekeleza jambo ambalo wewe unalipenda au hilo unalolipenda, mradi tu umeambiwa.
Amina. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utii ni tuseme ni mamlaka inayokuamuru wewe kufanya jambo.
Ni mamlaka inayokuamuru wewe kufanya jambo. Sasa basi, tumeshajua baadhi ya hilo neno utii. Sasa hebu twende tukaone kwa undani zaidi. Utii ni nini? Utii ni kitendo cha wewe kufanya jambo usilolitaka kutoka kwa mtu fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Utii ni wewe kufanya jambo usilolitaka kutoka kwa mtu fulani au kutoka kwa mamlaka fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi ukiambiwa bwana fulani hebu njoo hapa, upige kichulachula hapa, ulukeluke, hilo jambo wewe unalitaka?
Hapana.
Unalipenda? Lakini pale unapotii, maana yake ni kufanya jambo ambalo wewe hulitaki, hulipendi, yani hujalikusudia, yani hujalitaka kutoka moyoni. Ule ndio unaitwa utii. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema utii ni kitendo cha wewe kufanya jambo usilolitaka kutoka kwa mtu fulani. Hivi wangapi hapa wanapenda kufunga? Tuchukulie tu kimantiki tu kwa hali ya kibinadamu. Hivi kweli upendi kula wewe? Upendi kula wewe? Lakini pale mtumishi anaposema jamani kesho ni kufunga, kuna mtu anataka? Hataki. Lakini tunalifanya lile kutokana ili tuweze kutii lile neno ambalo limetoka madhabahuni. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka usema hivyo, Jumapili iliyopita mchungaji alizungumza juu ya kufunga siku 3. Mikono ilikuwa hivi. Ninaongopa?
Kweli.
Lakini manake pale unapofanya ni jambo ile kweli, Unaanza kulifikiria kweli, siku tatu niende kavu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunalo wewe hulitaki, unalitii. Tuko pamoja? Unaweza ukatii mamlaka iliyopo, kumtii mzazi, mwalimu, serikali, mchungaji na kadhalika. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukatii mamlaka iliyopo, ukamtii mzazi, ukaitii serikali, ukamtii mchungaji, yani na kadhalika. Mamlaka iliyopo, yani unafanya jambo ambalo wewe ulitaki. Hebu hapo tunagusia gusia tu, bado hatujaingia ndani zaidi ya somo letu. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Warumi, Warumi sura ile ya 13. Warumi sura ile ya 13 na ule mstari wa kwanza mpaka wa pili. Neno la Mungu linasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu. Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa Warumi anasema tuitii mamlaka iliyopo, kwa sababu kila mamlaka imeamriwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo yule ambaye atakaenda tofauti na mamlaka hiyo, manake ashindani na mamlaka hiyo, bali anashindana na nani? Kulingana na andiko. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwenye jumuiya kama hii, kwenye kusanyiko kama hili, ukimuona mtumishi, ukimuona mtu yoyote anayekwenda kinyume na mamlaka iliyopo, manake huyo ana hatari kubwa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui tuko pamoja? Kwa sababu neno la Mungu linasema kila mtu, hajazungumziwa mtu fulani, kila mtu aitii mamlaka iliyo kuu. Ina maana mimi napaswa kuitii mamlaka ya askofu. Mchungaji anapasa atii mamlaka ya askofu, ili mradi tu isiende tofauti na kinyume na neno la Mungu. Mshirika anapaswa atii mamlaka iliyopo ya uongozi uliokuwepo, ili mradi tu isiende kinyume na mapenzi ya Mungu.
Ya Mungu.
Sijui Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siwezi kuitii mamlaka itakayoniambia niabudu sanamu, haiwezekani. Kwa sababu inakwenda kinyume na nini? Na neno la Mungu. Hapo sijui tuna akili inafunguka hapo. Kwa hiyo utakapomuona mshirika anakwenda kinyume na mamlaka iliyopo, lazima tutajiuliza ana tatizo gani? Ana shida gani? Tutaona huku mbele huko. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema hivi, hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia nini? Hukumu. Kwa hiyo basi ukimuona mtu kila anapoelekezwa, kila anapofundishwa, yeye shingo yake ni ngumu, huyo anajipatia hukumu. Huyo maisha yake yani ya kumsikitikia. Kwa sababu gani? Anashindana na Mungu kulingana na nini? Na andiko. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo tumegusia tu, lakini sasa leo, yani sitaki kuingia huko ndani zaidi. Leo tunazungumzia juu ya kuisikia sauti ya Mungu na kuitii. Tumeshajua maana halisi ya utii ni nini. Tumeshatambua Biblia nayo pia inasapoti hilo neno utii, kwamba kila mtu aitii mamlaka iliyopo, si ndio? Kila mtu aitii mamlaka iliyopo. Biblia imesapoti hiyo, imezungumzia hivyo. Lakini asubuhi ya leo tunakwenda kuzungumzia juu ya kuisikia sauti ya Mungu na kuitii. Mungu wetu husema na wanadamu, yaani husema na watu wake kwa njia mbalimbali anayoona inafaa kusema na mtu huyo. Unaweza ukaniuliza ukasema, mchungaji, kwani Mungu anasemaje na mtu? Mungu anasemaje na mimi, si ndio? Unaweza ukauliza hilo swali. Lakini Mungu wetu anatumia njia mbalimbali za kusema na sisi watumishi wake, za kusema na wewe mtumishi wake. Njia ya kwanza, nani anaweza kuniambia? Tuko darasani, si ndio?
Na maswali yanamfanya mtu aweze kushika na kuelewa zaidi. Mungu wetu anatumia njia mbalimbali za kuweza kusema na watu wake. Naomba uniambie njia mojawapo unayoijua wewe ambayo Mungu anatumia kusema na watu wake. Karibu. Ndiyo.
Ni njia ya neno la Mungu.
Njia ya neno la Mungu. Mwingine, karibu. Njia ya ndoto. Mwingine, maono. Mwingine, karibu.
Watumishi wa Mungu.
Watumishi wa Mungu. Hebu jipigieni makofi. Kwa kweli kuna wanafunzi ambao wanaoelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo basi Mungu wetu husema na wanadamu, yaani watu wake, kwa njia mbalimbali anayoona inafaa kusema na mtu huyo. Mungu hutumia njia mbalimbali, mmeshazitaja. Mwingine akasema kuna ndoto, kuna njozi, kuna maono, kuna neno lake unapolisoma, yani Biblia, na njia nyingine kupitia watumishi wake. Kuna kitu kimoja mmesahau kukisema. Kuna kitu hiki kimoja. Hebu naomba mtu mmoja akiseme. Kuna kitu hiki mmekisahau. Vyote ulivyovisema ni sahihi, lakini kuna kitu hiki kimoja ambacho Mungu naye kama akikuona wewe uelewi. Karibu mama.
Kusema kwa njia ya sauti.
Kusema kwa njia ya sauti. Sawa, nashukuru. Kitu kingine? Ndiyo, karibu.
Najaribu mapigo.
Kusema kwa njia ya mapigo. Amina. Ili tusipoteze muda. Pia Mungu anaweza akatumia kusema na vitu. Yaani Mungu anataka aseme na wewe akatumia kitu. Anaweza akatumia mti. Tutaenda kuona. Anaweza akatumia hata bango. Anaweza, yani ni vile vitu ambavyo ni vya nje. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nikukumbushe kidogo. Mungu alipoona kwamba huyu hamuelewi, alitumia nini kusema na Musa? Kijiti. Kijiti sio kitu. Kwa hiyo pale anapoona kwamba huyu mtumishi huyu nikisema hiki hanielewi, basi anatumia kitu kulingana na mazingira ambayo uliopo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu mmoja Mungu alitumia, tutakwenda kuona mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Somo linasemaje?
Kusikia sauti ya Mungu.
Sikia sauti ya Mungu na kuitii.
Kuisikia sauti ya Mungu na kuitii. Haleluya. Mungu anaposema na wewe kupitia njia hizo, ni lazima wewe mpokea maono uweze kutii na kuyafanyia kazi yale uliyopewa. Hapo naomba niweke angalizo. Mungu hasemi na kila mmoja mmoja tu, bali Mungu anasema na yule ambaye aliyemkusudia. Mungu anampa agizo yule ambaye aliyemkusudia, kiasi kwamba yule aliyemkusudia anatakiwa ayatimize yale Mungu aliyosema naye. Utakapoenda kupata ushauri kwa mtu fulani, utatolewa katika leli, utatolewa katika njia, utatolewa katika kusudi la Mungu alilolikusudia kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Nikukumbushe kidogo. Mungu alivyompa Adamu agizo aliposema naye kwamba usile tunda hili. Je, alisema na Hawa? Alisema na nani? Kwa hiyo Adam alipokiuka yale maagizo, ndiyo mabadiliko yalipotokea kulingana na Biblia. Alipochukua lile tunda Eva alipokula, Biblia inasema hakukutokea mabadiliko yoyote. Kwa sababu gani? Sio yeye aliyepewa agizo, sio yeye aliyepewa neno. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bali mabadiliko yalitokea tu pindi yule aliyepokea agizo, aliyepewa agizo, alipofanya kinyume. Leo Mungu anasema na wewe fanya kitu fulani, unaenda kwa mzee wa kanisa. Hivi kweli? Lile. Ah, bwana, hayo mawazo yako hayo. Ushatolewa katika njia. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui tunaelewana. Somo linasemaje?
Kuisikia sauti ya Mungu.
Kuisikia sauti ya Mungu na kuitii. Katika Mwanzo hiyo, Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 16 mpaka 17. Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 16, Biblia inasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hapa Mungu alikuwa anamwambia nani? Alikuwa anamwambia nani?
Adam.
Anampa agizo Adam, anamwelekeza Adam.
Sasa nini kilitokea? Mungu alimpa maelekezo Adamu. Mungu alipotoa maelekezo anakuwa na makusudi yake juu ya mtu huyo. Yaani Mungu anapotoa, anapokupa agizo, anapokupa maelekezo, anakuwa na kusudi lake juu yako wewe, juu ya huduma, juu ya mtu fulani, juu ya jamii fulani, juu ya kikundi fulani, anakuwa na kusudi lake. Kwa hiyo hapa Mungu alimpa agizo Adam kwamba usile hiki, usifanye hiki, maana yake alikuwa na kusudi lake. Amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sijui tuko pamoja.
Amen.
Mwanzo 6:13 inasema, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Hapa nako pia tunamuona Mungu anampa maelekezo Nuhu. Anasema na Nuhu kwamba sasa ubaya, uchafu, dhambi imezidi juu ya uso wa dunia. Sasa basi fanya 1, 2, 3. Kusudi langu nataka niifute kabisa. Kwa sababu gani? Dhambi zao zimefika juu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nimetangulia na kusema kwamba Mungu anapokupa agizo, anapokuelekeza, manake anakuwa na kusudi lake. Kwamba kusudi langu nataka watu hawa niwafikishe hapa. Nimemwambia huyu ili aweze kuweza kufanikisha lile kusudi ambalo mimi nililolikusudia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sijui tunaelewana.
Amen.
Hiyo hiyo 12, hiyo hiyo Mwanzo 12 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako. Yaani hapa yote inaonyesha kwamba Mungu anaposema na mtu fulani anakuwa na kusudi lake. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba yako, nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, nawe akulaanio nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye, naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 70. Abrahamu akamchukua. Utaendelea huko, lakini kitu ambacho nilichotaka nikwambie kwamba Mungu anapokupa agizo, anapokupa maelekezo, anapokuambia hiki, anakuwa na kusudi lake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sijui tuko pamoja.
Amen.
Somo linasemaje?
Kusikia sauti ya
Sikia sauti ya Mungu na
Sauti ya Mungu na kuitii.
Mungu na kuitii.
kuitii.
Kuisikia sauti ya Mungu na kuitii. Na wewe huwa anakupa taarifa ya mambo fulani ya nini? Ya baadaye. Kama huyu Mungu alivyokuwa anasema na Abraham, akawa anampa taarifa kwamba uzao wako nitaubariki, toka hapa Nuhu, toka hapa nchi hii nitaimaliza, nitaifanya hivi na hivi na hivi. Anakuwa anakupa taarifa ya mambo ya baadaye. Kimbia haraka haraka kwa ajili ya muda wangu unasonga. Basi sasa mtu mwingine anaweza akaniuliza, ambayo majibu yatakuja huko mbele, kwamba ni kwa nini huyu mtu aliyejiita anaokoka, ameokoka, amefanya nini, huwa haisikii sauti ya Mungu? Tutakwenda kuona jibu lake liko wapi. Kwa nini mchungaji kila anapofundisha acha hiki, acha kile, kuwa hivi, kama ameziba masikio, ni kwa nini? Tutakwenda kuona mtu huyo tunamfananisha na mtu gani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kitabu cha Yeremia, Yeremia ile sura ya 14 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema neno la Bwana lilimjia Yeremia katika habari ya ukosefu wa mvua. Haya maandiko yote yanaonyesha ya kuwa Mungu anapokupa maelekezo, anapokuambia kitu, maana yake anakuwa na kusudi lake yeye. Sasa basi, Mungu anaweza kusema na wewe kupitia watumishi wake, maono kama tulivyokwisha kuona, maono, njozi na kadhalika, lakini wewe ukashindwa kusikia wala kuelewa. Tarudia tena. Mungu anaweza kusema na wewe kupitia watumishi wake, kupitia njozi, kupitia ndoto, vile vitu ambavyo tulivyoviorodhesha, si ndio? Lakini wewe shingo yako ikawa ngumu, lakini wewe ukawa uelewi, usikii. Ni kwa nini? Zekaria, kitabu cha Zekaria sura ile ya 7 na ule mstari wa 8. Biblia inasemaje? Inasema hivi: kisha neno la Bwana likamjia Zekaria kusema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba fanyeni hukumu za kweli, kila mtu na amwonee ndugu yake rehema na huruma. Tena msimdhulumu mjane wala yatima wala mgeni wala maskini wala mtu awaye yote miongoni mwenu, asiwaze mabaya juu ya ndugu yake moyoni mwake. Lakini hao walikataa kusikiliza, wakageuza bega lao, wakaziba masikio yao ili wasisikie. Naam, walifanya mioyo yao kuwa kama jiwe gumu, wasije wakaisikia sheria na maneno ya Bwana wa majeshi aliyoyapeleka kwa roho yake kwa mkono wa manabii wa kwanza. Kwa sababu hiyo ghadhabu kuu itatoka kwa Bwana wa majeshi. Kwa hiyo unaweza mtumishi akahubiri, akafundisha, akaonya, akafanya hivi, lakini wewe ukawa husikii. Kwa sababu gani husikii? Utaliona. Hivi nataka niulize kitu fulani kwa wale ambao ni wazazi. Kwa wale ambao ni wazazi. Hivi mtoto akilia, si ndio? Alafu akaisikia sauti ya mama yake, na mwingine sio kuisikia tu, hata ile harufu tu akiisikia, huyo mtoto ataendelea kulia?
Hapana.
Kwa nini?
Amesikia sauti au harufu ya mama.
Harufu ya mama. Sijui tunaelewana hapo? Sijui tuko hapo. Kwa hiyo ukimwona mtu anaelekezwa, anafundishwa, alafu haelewi, kitu kibaya sana. Kitu kibaya sana. Yeremia hiyo hiyo 17, 19 mpaka 23. Haya yote ni maandiko ya kuonyesha kwamba huyo hasikii. Yeremia sura ile ya 17 mstari wa 19 mpaka 23. Mungu anaposema na wewe, yani kuna baadhi ya maandiko sitoyasoma kwa ajili ya muda, utasoma wewe kwa wakati wako. Nataka tufikie sehemu fulani ambayo Mungu alilikusudia. Mungu anaposema na wewe katika ndoto, njozi au kupitia neno lake pamoja na watumishi wake, anapoona humtii wala humsikii wala kuisikia sauti yake, hawezi kusema na wewe. Ila ukigeuka na kusikia sauti yake, atasema na wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
Mungu anapotaka kukupa agizo, anapotaka kukuelekeza kitu, alafu kila anaposema na wewe, shingo yako ngumu, anakuacha. Akishakuacha, nini kitakachokuja kutokea? Mabaya yatakukuta. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wanamjua Yona hapa kwenye Biblia? Alisema kwamba fanya hivi, yeye akaona haende hivi. Mpaka alipomezwa na nyangumi, akili ikamkaa sawa. Kwa hiyo kuna vitu vingine ili Mungu wewe akili yako ikae sawa, anakuacha. Fimbo, bakola. Zile bakola zile ndo zitakunyoosha sasa. Kwa sababu watumishi wamesema we, wamesema we. Na hakuna kitu kibaya kama mtumishi akisema maneno ya kukulaani. Yuko mtu mmoja aliwalaani wale watoto, wale vijana, kwa sababu nawaita watoto akili zao hazikuwa nzuri. Aliwalaani wale vijana. Biblia inasema wakatoka dubu huko, wakawararua. Najua mnaosoma Biblia eh? Kwa hiyo hebu epuka sana mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta kukutamkia maneno ambayo sio mazuri. Manake ni laana. Na anakutamkia hivyo kwa sababu gani? Hakuna mzazi anayependa mtoto wake aharibike. Mtu mmoja jana, mtumishi wa Mungu mmoja akasema mtoto anajipenda mwenyewe. Ni kweli. Ukimwona mzazi anampenda mtoto, manake yule mtoto alianza kujipenda yeye mwenyewe kwanza. Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
Kama yule mtoto hajipendi, manake hata huyu mzazi hawezi kumpenda. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui tunaelewana.
Mm. Mm.
Kuisikia sauti ya Mungu na kuitii. Mungu hawezi kushuka hivi mzima mzima ukamuona. Biblia inasema hivi, ukimuona Mungu unafanya nini? Mnaosoma Biblia? Unafanya nini? Huwezi kuishi, manake unakufa. Kwa hiyo ili Mungu sasa aseme na sisi, anatumia watumishi wake, anatumia neno lake. Hivi wangapi ambao ulikuwa na jambo ukamwambia, Mungu naomba sema na mimi, alafu ukachukua Biblia we mwenyewe ukasema, ukapata amani ya moyo, yaani ukacheka tu pasipo mtu kukuchekesha. Jamani, si ushakutana nacho hicho kitu?
Amina.
Si umeshakutana nacho?
Amina.
Maana yake Mungu ameona huyu anapitia katika jambo fulani, hebu ngoja niseme naye kupitia neno.
Hivyo basi nikufundishe kitu kingine ambacho yamkini ulikuwa ukijui. Usisome Biblia kama unavyosoma gazeti, kama unavyosoma hadithi, bali kila unapotaka kusoma neno mwambie Bwana Yesu, sema na mimi kupitia neno lako. Sema na mimi kupitia neno lako. Utaona pale utakapofungua tu kuna kitu au kuna ujumbe ambao Mungu anasema na wewe. Baadaye unashangaa una amani ya moyo, manake Mungu amesema na neno. Biblia inasema hivi, ukisoma katika ile Yohana inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa nani?
Kwa Mungu.
Naye neno alikuwa ni nani?
Mungu.
Vyote havikufanyika isipokuwa kwa nani?
Kwa yeye.
Kwa hiyo neno ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sijui tunaelewana, sijui tuko pamoja.
Amen.
Somo linasemaje?
Kusikia sauti ya Mungu na kuitii.
Sauti ya Mungu na kuitii.
Kuisikia sauti ya Mungu na kuitii. Na utaisikiaje sauti ya Mungu? Pale utakapogeuka, pale utakapobadilika, pale utakapokubali. Twende tukamuone mtu mmoja aliyegeuka akasikia sauti ya Mungu. Ni ile kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 na ule mstari wa 3. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 na ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Biblia inasema Musa akasema nitageuka sasa. Maana yake sio kugeuka hivi, kugeuka kuangalia shingo, hapana. Kuyaacha yale. Kumbuka Musa kuna dhambi aliifanya huko nyuma. Sijui mnaelewa, sijui tunaelewana. Kuna dhambi aliifanya hapo. Dhambi ya nini? Ya kumuua yule Mfilisti yule, si ndio?
Amen.
Biblia inasema usiue. Huyu akafanya ile dhambi, lakini baadaye akagundua akasema nitageuka sasa, maana yake nitarudi tena na kuomba toba. Mungu alipoona kwamba amegeuka, amebadilika, akasema nitasema naye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumbe Mungu anaweza akasema na sisi, lakini kulingana na mambo yetu tunayoyafanya, ile sauti hatuisikii. Sisi tunaelewana?
Amina.
Mungu anaweza akasema na sisi, lakini kulingana na yale mambo yetu tunayoishi, hatuisikii sauti yake, hatusikii maelekezo yake, hatusikii vile ambavyo Mungu anapotuelekeza, hatusikii watumishi wake wanavyotuonya. Ikawa ni shida. Musa akasema nitageuka sasa, na alipogeuka kweli Mungu akasema naye, Mungu akampa maelekezo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaelewana hapo?
Amen.
Mungu pia hutumia hata vitu vya mwilini ili kukuonyesha wewe umtii na kumsikia na kumwamini. Ndio kile kitu ambacho nilichosema kwamba kuna kitu kimoja mlisahau. Anatumia vitu vya nini? Nje ya mwili, kama vile alivyotumia kwa Musa. Ukitaka kuona ushahidi huo upo katika ile Kutoka 4 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema hivi, Musa akamwambia Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake, ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Hebu fikiria hapo. Mungu anampa maelekezo Musa, nenda kule kwa Farao, mwambie awaachie watu wangu. Lakini Musa anasema, hapana Bwana, yule bwana yule alivyokuwa na moyo mgumu hawezi kunielewa. Kwa maana nyingine pale Musa alikuwa anaomba ishara. Kwa namna nyingine Musa alikuwa anaomba ishara kwamba kama wewe Mungu ulikuwepo miaka yote, kwa nini wale watu wanateseka? Kwa hiyo ili sasa nikuamini, mimi nianze kukuamini wewe na wale ndo waniamini mimi kupitia wewe, naomba mkononi mwako na fimbo. Akaitupa chini, ikawa nini? Nyoka. Akakimbia, hii tena.
Mbona balaa? Akakimbia, lakini Mungu akamwambia ishike, akaishika. Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
Sijui tuko pamoja.
Amen.
Hebu nikurudishe nyuma kidogo. Hivi alivyofanya Musa, na mimi kuna wakati fulani nilifanya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nilifanya kwa namna gani? Wakati nikiwa bachelor, si mnafahamu bachelor eh?
Amen.
Yule mtu ambaye hajaoa. Ehe.
Sing.
Wakati nikiwa huko sijaoa.
Single boy.
Ehe, Biblia inasema hivi katika ile Methali 16 kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kijana kama kijana, niliweka maandalio yangu ya moyo kwamba mi nataka mke wangu bwana awe hivi na hivi, si mnajua eh?
Amen.
Awe ana umbo hili, awe ana elimu kama mimi, awe amesoma, awe mweupe. Najua tena watu wa kule kwetu Tanga tunapenda vitu hivyo. Lakini hayo ni maandalio yangu ya moyo. Ukiendelea kusoma katika ile ile Methali inasema, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Sijui tunaelewana hapo. Kwa hiyo yale maandalio yangu ya moyo yalipeleka kwa binti awe wa namna hivi.
Amen.
Lakini Mungu akasema hapana, wewe ni mtumishi wangu, nitakupa yule wa kufanana na wewe, sio yule unayemtaka wewe. Tunaelewana hapo vijana ambaye hamjaoa?
Amen.
Kwa wale ambao waliooa, Mungu awabariki.
Amena.
Kwa wale ambao hamkuoa, naomba mlitafakari hilo jambo hilo. Methali 16 mstari wa kwanza. Hiyo haipo moyo, tumeingizia kwamba inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Bwana. Basi mimi nikaweka yale maandalio kweli. Wakati niko na mchungaji sasa hivi ni Askofu Kibindo, Francis Kibindo, akaniambia haya haya Barnaba mwanangu, chagua mabinti hawa. Jamani, nikaangalia kwenye sifa yangu ninayoitaka, awe mrembo, awe mweupe, awe hivi na hivi. Nikamwambia baba, unamjua yule binti fulani? Huyo huyo. Asema sawa, tuingie kwenye maombi. Tukaingia kwenye maombi. Omba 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 omba, jibu likaja, sio wa kwako. Nikatulia. Ndio uzuri wa kuwasikiliza wachungaji. Sio wewe mimi nimeshapenda bwana, mimi sielewi bwana. Unaenda kuoa kitu ambacho ni tatizo, ni shida. Tuko pamoja?
Amen.
Nikamsikiliza. Sio huyo. Akaniambia haya mwanangu, sema tena. Nikapiga jicho. Baba, yule kule. Haya. Tukaingia kwenye maombi ya siku tatu. Kuomba kuomba kuomba. Majibu yakaja, yule binti alikuwa ameathirika na HIV. Tuko pamoja? Nakwambia jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu kupitia watumishi wake kuna faida gani? Baada ya hapo watatu akaniambia tena, nikapiga jicho yule pale, jibu likaja, ana mchumba wake tena, asubiria tu amalize masomo waoane. Alafu mpaka leo Mungu wangu da hawajaoana sasa. Nakwambia kitu hicho. Mwisho wa siku nikasarenda, nikamwambia sasa nataka nisikie, kwa sababu Biblia inasema kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Nataka nisikie sasa hilo jawabu lake. Yule mtumishi ambao ni Francis Hamza Kibindo, sasa hivi ni askofu, akaniambia mke wako atakuja hapa, wakati huo hayupo, atakuja hapa tena, atakuja na mtu ambaye atafanywa kuwa daraja. Tuko pamoja? Atafanywa kuwa daraja, mke wako ndo atakuja hapo. Siku ya siku, unajua mimi ndio maana unapomtumikia Mungu, Mungu anakuheshimisha. Niko madhabahuni, nilikuwa mpiga vyombo. Jamani, mimi najua kupiga vyombo. Nilikuwa mpiga vyombo kwenye mambo ya system. Niko madhabahuni, askofu akaniambia, mke wako yule pale, yule yule pale anaingia yule yule. Nikamwangalia, jamani, sio huyu, sio huyo jamani. Mbona mnageuka nyuma? Sio huyo. Umeona? Yule pale yule anaingia. Sio kila jibu Mungu analolitoa we ni rahisi kukubali, hapana. Inahitaji neema. Nikamwambia Mungu hapana. Mimi niliomba hiki, umenipa hiki. Hapana, kumbe kazi yangu itasonga mbele. Sio nampa huyu, wewe unaomba, oh rimpara wewe Bwana Yesu wewe. Yeye anakutia makonzi tu wewe. Wewe. Huyo Mungu wako, vitu hivyo havipo jamani.
Vipo.
Vipo.
Kwa sababu gani? Hukusikia sauti ya Mungu kupitia watumishi wake. Ni tatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui somo litaisha, Mungu wangu, naona muda unakimbia.
Mm.
Ni tatizo. Basi baada ya hapo mimi nikamwambia Mungu, ikiwa kama Askofu Kibindo anaingia hapa, mimi napitia kule kwa sababu atanikumbusha tu. Tukawa tunapishana pishana hivi. Atanikumbusha miezi mitatu. Hicho cha tatu sikisemi, ngoja nikisema hiki cha pili. Kile cha pili nikamwambia Bwana Yesu, leo nina hamu sana ya apple. Na Bwana ibarikiwe.
Amen.
Ukiamini na kutii sauti ya Mungu utapata rehema na baraka tele.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ukiamini na kutii sauti ya Mungu utapata rehema na baraka tele, kama nilivyoipata baada ya kumuoa yule. Yani Mungu alitufungulia milango, nilinunua maeneo huko, nilipata safi kabisa, na tuna watoto wazuri kabisa. Kwa sababu gani? Kuisikia sauti ya Mungu na kuitii.
Amen.
Ningeingia kurupu kurupu, yamkini saizi ningekuwa na HIV. Ningeingia kurupu kurupu sasa hivi ndoa yangu ingekuwa wewe uko huko, mimi najua tu wewe unajifanya wewe mlokole, kumbe umeenda kwako mawala zako huko. Ipo hiyo. Kwa nini hujasikia sauti ya Mungu na kutii? Lakini saizi, Mungu, muangalie mume wangu, muangalie mtumishi wako, muangalie ananiombea. Kazi ya Mungu inasonga mbele. Kama kuna vitu ambavyo nataka Mungu aseme na yeye, nawaambia Bwana Yesu sema na yeye. Mama pale ni shahidi. Unakumbuka siku ile alisemaje mbele zake? Asema nilijua kwamba akili ya mme wangu kwamba ni akili yake ameenda kule kanisani kwa sababu ni baba yake. Alizungumzaje? Akasema nilipomlilia Mungu alinionyesha. Mungu 28:11, hiyo Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza mpaka 11. Sasa basi, huyo ni mtu ambaye anayeweza kuisikia sauti ya Mungu na kuitii. Baraka hizo sasa ndio zitakazomjilia. Lakini hebu tupitie kidogo sana. Wewe kwa wakati wako utasoma hiyo Kumbukumbu 28 yote. Utaisoma hiyo Kumbukumbu ya Torati 28 kuanzia ule mstari wa kwanza tunakwambia, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote na dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Nimekuambia tu hiyo mistari miwili, wewe utaendelea mpaka 11 utaona. Na sio kuisikia tu, na kufanya nini? Na kuitii. Bii yake ni nini sasa? Bii yake ni kwamba kama hutosikia sauti ya Mungu na kuitii, mambo mabaya yatakupata. Mwambie mwenzako, kama usiposikia sauti ya Mungu na kuitii,
Kama usiposikia sauti ya Mungu na kuitii, mambo mabaya
mambo mabaya yatakupata. Kumbukumbu ya Torati hiyo hiyo 28 15 mpaka 68 utasoma kwa muda wako. Mimi nasoma mistari hii miwili tu. Kwa wale wasiowatii watumishi wa Mungu na yaani nawaoneaga huruma sana. Kumbukumbu ya Torati 28 15 mpaka 68 utasoma kwa wakati wako. Mimi nasoma mistari miwili tu. Biblia inasema hivi, lakini itakuwa usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yote na amri zake ni kuagizayo hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Laana hizi zote na kufanya nini?
Na kukupata.
Tuwe pamoja jamani, huyo si tunamfahamu kila siku, si tunamuona.
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mm.
Nitakuuliza swali. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, litalaaniwa kapu lako la chombo chako cha, yani utasoma kwa wakati wako. Hizi ni laana zinazompata yule mtu ambaye asiyesikia sauti ya Mungu na kuitii. Ni laana. Kwa hiyo wakati mwingine mtu fulani aliniambia walikuwa na shida ya kitu fulani. Nikafundisha sehemu fulani, Roho wa Mungu akaniongoza, akaniambia nyinyi ndio wenye matatizo. Yaani sio nyinyi, wale watu. Alikuwepo ni mtu na mume wake. Nikamwambia nyinyi ndio wenye matatizo. Sasa matatizo yale ni nini? Wakitaka kabisa niwafunulie kabisa, Mungu ashindwi. Lakini niwaambia kihekima. Nikamwambia endapo kama kuna mahali ambako mnapokosea, hebu rekebisheni. Unajua unaweza ukamwomba Mungu kitu we, kumbe tatizo wenyewe wakwambia mchawi ni wewe mwenyewe.
Kulingana na mambo yako, kulingana na tabia yako, kulingana na vitu ambavyo unavyovifanya havimpendezi Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Au hata kuto kuwatii watumishi wa Mungu ni laana. Laana hiyo isome vizuri, utaona hiyo katika hiyo Kumbukumbu 28:15 mpaka 68 ni laana hiyo.